Kwanza ningependa kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa jumla kwa jinsi ambavyo wamejitahidi kuhakikisha daraja hili linakwisha ndani ya muda. Kama mnaweza kukumbuka vizuri kwamba daraja hili limekuwa ni kilio cha Watanzania kwa muda mrefu sana. Watanzania wamekuwa wanalilia hasa wananchi wanaoishi upande wa kaskazini mwa daraja na wanaoishi kusini, kwa maana ya kwamba jinsi gani wanaweza wakaendelea kuimarisha mahusiano yao. Daraja lile lilokuwepo la zamani niite limekuwa lina shida kubwa sana, hasa panapotokea ajali au wakati mwingine panapotokea uzembe wa namna yote. Daraja lile limekuwa linasumbua sana kiasi kwamba watu wengine baadhi yao wamewahi kulala hapa kwa sababu ya shida waliokuwa wanaipata. Lakini ujio wa daraja hili kwa kweli unakwenda kufungua au tuseme unaenda kutufungulia njia mpya au mwanga mpya au siku mpya katika maendeleo ya maeneo yetu haya. Kwetu sisi kama wanachalinze tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kupitia yeye amefanikiwa kutuunganisha watu wa upande wa kaskazini mwa Chalinze na watu wa kusini mwa Chalinze. Kama unavyojua jimbo la Chalinze lina pande mbili. Tuko ambao wanatokea upande huu wa kusini kwa maana ya Msata, Lugoba, Msoga, Chalinze yenyewe, Kiwangwa, Ubena na maeneo mengine mpaka Vigwaza. Lakini pia wako Chalinze nyingine ambayo iko upande huu. Daraja hili lilokuwepo la zamani lilikuwa ni sehemu ya kitu cha kututenganisha kwa sababu alikuwa hatuunganishi vizuri, hasa kama panapotokea matatizo kama hayo. Lakini leo hii wananchi wa Chalinze wanaotoka upande huu wanaokuja upande huu wote tunaungana pamoja katika kupitia njia hii ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ameifanikisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwangu mimi la msingi sana ambalo napenda tu nitumie nafasi hii pamoja na ile ni kuendelea kuwaasa wananchi wetu watunze rasilimali hii, sababu rasilimali hii tukiitunza maana yake inaendelea kuimarisha maendeleo kwa nchi yetu. Inaweza kwa daraja limejengwa Chalinze, lakini wafaidikaji ni Tanzania nzima. Kwa hiyo sisi kama wanachalinze tuwaonyeshe wenzetu wa Tanzania kwamba tukipewa kitu cha kutunza tunaweza kukitunza vizuri. Hii kama ambavyo litaonekana leo, basi ndivyo ambavyo nategemea kwamba pia litakuwepo hivyo kwa miaka 5, 10 ijayo, na wenzetu wa TANROADS ama maybe labda waje kwa ajili ya kufanya marekebisho mengineyo madogo madogo kama ambavyo itakuwa inahitajika katika taratibu za kiukandarasi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, leo ni siku ya furaha kwetu sisi, lakini pia ni siku ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu anathibitisha kwa vitendo kwamba yeye sio rais wa maneno maneno, yeye ni rais wa vitendo. Lakini nataka niwakumbushe tu ndugu wanahabari, wakati mimi nachaguliwa kwa mara ya kwanza ya mwaka 2014, daraja hili halikuwepo. Na niseme kwa kifupi tu kwamba serikali ilikuwa haijaweka mkakati juu ya utatuzi wa kero iliyokuwepo katika daraja lile pale. Lakini nakumbuka ulitokeaga ajali nyingi sana, lakini moja ya ajali kubwa ambayo ilinisikitisha sana na ndio ambayo ililazimika tupaze sauti sio tu katika TV lakini pia hata katika Bunge ya Jamhuri ya Muungano, ni ajali iliyotokea ya mama mmoja ambaye yeye mama alikuwa amepata pensheni yake, akanunua gari lake lori, akamkabidhi mdogo wake ili mdogo wake aweze kulitumia kwa ajili ya kupata kipato. Lile lori katika safari ya kwanza likaenda likazama katika maji. Lakini sababu ya kuzama kwenye maji ni kwamba kulikuwa na gari jingine linatokea upande wa kaskazini, ilikuwa lishaingia kwenye daraja. Upande huu yule dereva alipokuwa anajaribu kupiga breki akaona hakuna, basi aliona kuliko kwenda kupiga ajali katikati ya daraja, akaona basi afanye alilofanya. Yote haya ni ya Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba alichokifanya rais ni kusikiliza kilio cha Tanzania na kuamua kufanya hili ambalo amelifanya leo. Leo hii miaka 6 baadaye Mama Samia Suluhu Hassan amekamilisha ile ndoto. Na niseme tu kitu kingine ni kwamba daraja hili lilianza kujengwa miaka 2 iliyopita. Sio daraja la muda mrefu. Bwana John Pombe Magufuli wakati anafariki alikuwa ameacha ndio limeanza kujengwa, kwa maana hii sehemu ya kwanza ya daraja. Lakini Mama Samia alipoingia ameitoa pesa nyingi, amesimamia maelekezo mengi na ametuhimiza sana. Mimi kama mbunge nikishirikiana na Mheshimiwa Waziri wa Wizara husika kuhakikisha kwamba tunasimamia jambo hili na limekamilika katika huu ukubwa ambao tumeona. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu, lakini kipekee kabisa niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutujali wanachalinze, lakini pia kuendelea kuwajali Watanzania wake, kwa sababu huu ndio uongozi ambao tumeahidiwa na tunauona kwa vitendo.